Haya, nikukaribishe tena mtazamaji wa Serengeti TV na Serengeti FM. Karibu katika kipindi cha Live Talk na mtoto wa haki. Leo utakuwa nami Skola, ambatana nami mwanzo mpaka pale tamati ya kipindi hiki. Katika kipindi hiki leo nitakuwa na wageni kama ilivyo kawaida ndani ya kipindi hiki, ambapo mdhamini wetu mkuu wa kipindi hiki ni haki za watoto, nikimaanisha kituo cha sheria na haki za binadamu, ndiye anayeendelea kutuweka humu ndani. Nitakuwa na mkurugenzi wa haki za watoto kutoka wilaya yetu ya Serengeti, lakini pia nitakuwa na mwalimu ambaye pia ni mlezi ama ni mlezi wa vilabu mashuleni. Wapo kwa ajili ya kutuelimisha na kutuambia ni kipi ambacho kinaendelea katika habari ya elimu na uelimishaji juu ya haki za binadamu. Na leo mada yetu inasema upingaji, kupinga ukeketwaji wa watoto wa kike na wanawake na sheria yake inasemaje. Endelea kuwa pamoja nasi mpaka pale tutapokuambia kwamba kwa heri. Lakini pia unayo nafasi kubwa sana ya kututumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0783 83 18 85. 0783 83 18 85 ni namba ambayo unaweza kututumia ujumbe wako hapa studio. Je, una swali gani kuhusiana na hii mada ambayo inasema kupinga ukeketwaji kwa watoto na wanawake? Je, ama una hoja ipi? Tuma meseji yako nasi tutaisoma hapa studio mubashara kabisa. Tupate breki kidogo, tukirejea moja kwa moja tunaenda kuzungumza na wageni wetu. Na mtazamaji, nimerejea tena kama tulivyokuambia kwamba tutarejea na moja kwa moja ni walete wageni ambao wametutembelea hapa siku hii ya leo. Nitaanza na mwalimu wa walezi wa vilabu mashuleni, yuko hapa, ana kipi cha kukwambia atasema. Lakini pia nitakuwa na mkurugenzi huyu hapa, na yeye anavyo vingi sana ambavyo ataenda kukuelezea kuhusiana na mada ambayo iko hapa mezani kwa siku hii ya leo. Kwanza kabisa niwakaribishe sana ya mwalimu, karibu sana
Karibu, asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
ya, karibuni sana hapa Serengeti TV na Serengeti FM. Watu wanaendelea kutupata vizuri, na nipende tu kusema ya kwamba hongereni kwa hii elimu ambayo mnaendelea kuitoa hapa, kwa sababu tunapata matunda ya watu wanaendelea kuelimika kwa kile ambacho mnaendelea kukitoa hapa, na watu wanaendelea kutambua haki zao ni zipi na wajibu wao ni upi, haswa katika upande wa watoto ambapo mwezi huu tumejikita sana katika sheria ya mtoto. Na tukienda moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo inasema kupinga ukeketwaji wa watoto na wanawake. Mkurugenzi, mada hii usema kwamba swala zima la ukeketwaji limekuwa ni swala ambalo likipigiwa kelele sana na serikali kwamba hiyo inaathiri watu, watoto, especially watoto, na mara nyingi tumeona kwamba kuna baadhi ya jamii ambazo zinafuata masuala ya ukeketaji, lakini kuna jamii zingine hazina hayo mambo. Sasa pengine anayeendelea kukutazama na kukuona kwa sasa anataka kujua tu ni ukeketaji ni kitu gani, kwa sababu kuna mwingine haelewi ukeketaji ni hali gani au ni vitu vipi hivyo, ili na yeye apate kuwa pamoja nasi tunapokuwa tukianza mada hii. Karibu.
Asante mtangazaji. Kwa tafsiri ya Shirika la Afya Duniani huu World Health Organization, tafsiri ya neno ukeketaji ni kile kitendo cha kuondoa sehemu yoyote iwe ndogo kiasi gani kutoka kwenye eneo la uzazi.
Yeah.
Ndio tafsiri inasema kwamba inajumuisha kitendo chochote cha kuondoa kiasi tu au sehemu ya ndani ya kiungo cha uzazi wa kike au kutia jeraha katika kiungo hicho.
Kwa hiyo huo ndio ukeketaji.
Huo ndio ukeketaji,
Lakini pia mtazamaji, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba ni tohara kwa mwanamke, si ndio?
ndio maana yake.
Yeah. Pengine niende moja kwa moja kwa mwalimu ambaye pia ni Ni mlezi wa vilabu mashuleni. Tumekuwa tukiona masuala haya yakiathiri sana watoto katika jamii zetu hizi za Tanzania. Tukiangalia kipindi cha nyuma, usipofanyiwa hiyo hali, hata kuchangamana na watoto wengine inakuwa ni shida. Sasa kwa hali hiyo, pengine kuna hiyo hali inaendelea mtoto kufanyiwa ukeketwaji katika mashuleni ama ni ipoje?
Nashukuru ndugu mtangazaji, naweza nikasema tu kwamba kwa kweli elimu imetolewa kwa hao watoto wa kike kuhusiana na hili swala la ukeketaji.
Ndio. Ndio.
Tumeshirikiana na serikali, lakini pia na mashirika ambayo sio ya kiserikali kutoa elimu hasa juu ya madhara ya kitendo cha ukeketaji.
Ndio.
Hali imepungua sana, na siwezi nikasema kwamba hali imekwisha kabisa. Yawezekana inaendelea, lakini inaendelea katika ile hali ya usiri sana. Kwa hiyo mtoto anapokuwa amefanyiwa hivyo, nakuta sisi huko, na tukigundua kwamba kuna kitu kama hicho, sisi tunachofanya ni kuendelea kutoa elimu juu ya madhara yanayoweza kumpata mtoto wa kike anapokuwa amekeketwa.
Ndio. Ndio. Na pengine umesema kwamba hali imepungua. Imepungua ukilinganisha na kipindi kile cha nyuma. Sasa unatambuaje kama wewe mlezi wa vilabu mashuleni, kwa sababu mnaendelea kutoa hizo elimu, unatambuaje mpaka ile kuja kujua kwamba hapa hali hii imepungua ni tofauti na zamani?
Ni kweli, nashukuru sisi tunavyotambua, kwa sababu pia tunapokuwa tunatoa elimu watoto wenyewe wanataja yale madhara, na wakati mwingine wanapotaka kufanyiwa vitendo kama hivyo, wapo watoto wanakimbia kutoka kwa wazazi wanakwenda kwenye maeneo ya kuhifadhiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano kama Wakungumu au kuna sehemu inaitwa Nyumba Salama ambayo inatunza watoto hao ambao wanakimbia kutokana na hii hali kutaka kukeketwa.
Ndio.
Kwa hiyo wanapoona wenzao wamekimbia, wametoka kule, wameenda kuhifadhiwa, basi wanajifunza kutokana na ile hali.
Ndio.
Lakini pia wao wenyewe wanazungumza mashuleni, wanazungumza, wanajua haya madhara na nini.
Ndio.
Kipindi cha nyuma kitendo kilikuwa kinafanyika, hata wakati mwingine mnaona hata nyie, kwa sababu unaweza ukakuta wanapitishwa hapa na huku, wanafanya zile sherehe zao na nini, lakini siku hizi hali kama hiyo haipo.
Haipo.
Kwa hiyo kama kitendo kinaendelea, basi kinaendelea kwa siri sana, na watoto wenyewe wamejitambua, watoto wa kike wamejitambua na wanatambua yale madhara.
Ndio.
Kwa hiyo wanapotaka kulazimishwa, wakati mwingine wanaondoka.
Ndio. Naam, nikirejea kwako mkurugenzi, kutokana na hii mada ambayo tunasema ni kupinga ukeketwaji. Ambapo leo tunataka tujue tu kwamba umuhimu wa kupinga ukeketwaji ni upi, si ndio? Kulingana na sheria ya makosa ya kujamiana namba 4 ya mwaka 1998. Sheria hii inasema nini kuhusiana na swala zima la ukeketwaji?
Ndio, kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba ile shirika la afya duniani limegundua kwamba ni kosa. Kwa vyovyote tuseme tu ni kwa sababu ya madhara. Kwa hiyo ninachoweza nikasema, ndugu mtangazaji, niende moja kwa moja, ni hiyo ndio sababu ya msingi kwamba kuna madhara.
Yeah.
Madhara yapo, kwa hiyo lazima kama kuna madhara basi itungwe sheria hiyo namba 4 ya mwaka 1998 kipengele cha 169 moja ya mabano kwamba kuna maumivu makali ambayo mabinti wanapata, kwa sababu mara nyingi wanapokuwa wanafanyia ukeketaji hakuna ile kupata sindano au dawa za ganzi, lakini kuna maambukizi yanaweza kujitokeza kutokana vile vile na vyombo wanavyovitumia vile vya ukeketaji kwamba haviwi
Ndio. Ndio. Salama.
salama, sterilized. Lakini kingine na ambacho ni kikubwa sana ni kuvuja damu. Kuvuja damu kunakuwa hakuwezi kuzuiliwa kwa namna nyingine, na hatimaye mtoto anaweza akavuja damu hata akafa. Na mwisho kabisa, matatizo katika kujifungua, kuna utafiti umefanyika na uchunguzi kwamba wakati anajifungua huyu binti ambaye amekeketwa, basi kuna kovu ambalo limekauka, basi likikatika lile kovu, likipasuka lile kovu, basi linamletea madhara na mtoto anaweza asijifungue salama, na mama anaweza kupata madhara hata ya kupoteza maisha.
Haya, na tukiendelea tukusalia hapo hapo, hususan kwenye swala zima la ukeketwaji kwa watoto wa kike. Tumekuwa tukiona hata kipindi kile cha zamani, tuseme tu mpaka sasa, ijapokuwa imepungua kwa kasi sana watoto kukeketwa.
Pengine ilikuwa ni shinikizo la wazazi, lakini muda mwingine nikawa ni kama ni mila ama desturi ambayo wamekwisha izoea, ambapo kila mtoto lazima apitie hiyo. Katika kituo chako cha haki za binadamu katika wilaya yetu, je, ulishawahi kupokea changamoto yoyote ile kutoka kwa mtoto kwamba kuna wazazi wanataka kumfanyia hiki lakini yeye hayupo tayari?
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji, kama alivyoeleza mwalimu wa kiongozi wa mwalimu wa vilabu, ni watoto wenyewe baada ya kuwa kupitia kwenye vilabu vyetu wameelimishwa na kupitia mabango mbalimbali na ziko semina mbalimbali tunazozifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watoto wenyewe ndio chanzo cha taarifa.
Ndio.
Ama kwa kuja moja kwa moja kwenye kituo chetu akihitaji ni njia gani tutafanya, lakini wengi sasa ni kukimbilia zile safe houses, nyumba salama.
Yeah. Sasa mtoto atakapokimbilia katika hizo nyumba salama ambazo zimeandaliwa kwa kusudi la kusaidia watoto wale, mnasaidiaje sasa? Kwa sababu yule mtoto anakuwa ameathirika, hata kama kabla hajafanyiwa kile kitendo, lakini akilini anakuwa kuna kitu ambacho kimemfanya kinamjengea hofu. Mnamsaidiaje sasa ili kusaidia kwamba au ili kumuondolea ile hofu na dhana ya kwamba yeye anaweza kafanyiwa kitendo kama kile?
Sisi kama wadau wa kupinga masuala ya ukatili, tuna ushirikiano wa karibu.
Ndio.
Tuna ushirikiano wa karibu. Sisi kazi yetu ni kueleza sheria inasema nini, na nyumba salama ni kuwahifadhi na kuwatafutia njia mbadala.
Ndio.
Dawati la jinsia na watoto polisi ni kuwakamata na kuwapeleka polisi.
Ndio.
Mahakama ni kutoa adhabu baada ya kujiridhisha.
Ndio.
Kwa hiyo hospitali kupokea mtoto aliyekeketwa kwa ajili ya kumpatia matibabu au kupata vipimo. Kwa hiyo unaona hii hapa ni wadau mbalimbali. Tuko wadau mbalimbali kama nilivyowataja, zaidi ya hao watano niliowataja. Kila mmoja anafanya wajibu wake.
Ndio. Na ndio.
Na kwa nyongeza kidogo hapo, samahani mtangazaji, mtoto anapokuwa amekimbilia kwa mfano nyumba salama pale, anapofika pale bado anazidi kujengwa kisaikolojia.
Ndio.
Aidha anaweza kukuta wenzake, lakini sisi kama vilabu vya walimu tunajaribu kuongea na wale watoto, tunaweka karibu, ingawa wamekimbia kule, lakini pia tunafuatia mpaka wazazi. Wakati mwingine tunaongea na wazazi, tunawaambia, kwa sababu mzazi pia mtoto wako anapotoka nyumbani lazima ufikirie ni kwa nini ametoka.
Ndio.
Kwa hiyo yule mzazi tunaongea naye, tunamuelimisha kuona mtoto ametoka kwa sababu ya moja mbili tatu. Inapoonekana wale wazazi sasa wameona hiyo hali sio ya kawaida, wakati mwingine wanaweza wakakiri wao wakasema sasa hatuwezi kufanya kitu kama hiki, na mtoto anaweza akafanya nini, akarudi nyumbani chini ya uangalizi fulani, kwamba wale wazazi bado watana, lakini pia tayari watakuwa wameshaelezwa juu ya sheria kwamba sheria inasema nini kuhusiana na kitendo kama hiki.
Ndio. Na mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tumetoka kusikia maneno kutoka kwa mwenyekiti wa walimu wa walezi vilabu mashuleni Bwana Obwana Tom, lakini pia tumesikia maneno kutoka kwa mkurugenzi wa wasaidizi wa haki na sheria za binadamu katika wilaya yetu hii ya Serengeti, Bwana Samueli Mewama. Wamezungumza mengi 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 sana, lakini tunakwambia kwamba hapa studio wanaoendelea kutuweka hapa hewani ni hawa Human Rights, ndio wanaendelea kutupa shavu nono na kuendelea kutusikiliza sauti zetu hizi na kutazama hata sisi wenyewe. Hivyo lakini nikwambia tu una uwezo wa kutoa taarifa yoyote ile ya ukatili ukiwa sehemu yoyote, iwapo tu utaona chochote kile kimeenenda kinyume na sheria, unaweza kutuma ujumbe wako kupitia nambari ya simu 0699695486. Lakini kwako wewe unayetumia simu, nikimaanisha smartphone, kama simu yako ina uwezo wa kusupport Android, unaweza ukapakua app ya Haki Kiganjani, na hiyo app inaweza kukusaidia kutuma ujumbe popote pale ukiwa umeona ukiukwaji wa haki na sheria za mwanadamu. Tupate kidogo mapumziko, na tukirudi moja kwa moja kwako wewe ambaye umeendelea kutuma meseji zako hapa, nitazisoma na wapo tayari kukujibu ikiwa kama kuna swali na hata kama ni maoni, wapo tayari kuyapokea. Mimi ni Skola na hii ni Serengeti TV.
Haya, mtazamaji, tumerejea tena kwa udhamini mkubwa sana sana wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania. Kama nilivyokuahidi kwamba tukirejea moja kwa moja nitaelekea kwenye jumbe ambazo umezituma hapa kupitia nambari ya simu 0783831885. Moja kwa moja naingia inbox kuangalia kile ambacho umekituma hapa, maana naona ni kuna meseji nyingi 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 sana. Nitaanza na huyu hapa, anasema anaitwa Janad Muhammad. Anasema, je, sheria inaweza kumsamehe mtu ambaye hana elimu na kufanya hivyo vitendo? Kuna swali hilo hapo limeulizwa na mtazamaji wetu. Je, ikiwa mtu amefanya kile kitendo kwamba amemkeketa mtu na alikuwa hajui kwamba sheria inazuia hicho kitendo, je, itakuwa ni atasamehewa yule mtu ama itakuwaje?
Asante ndugu mtangazaji, kwa faida ya wanaotutazama na kutusikiliza kwa sasa, niseme tu kwamba sheria kama sheria ikishatungwa haiwezi kubadilishwa.
Ndio. Ndio.
Kama mtu atafanya kitendo kama hicho kwa kisingizio kwamba hajui, hakujua kama kuna madhara fulani kisheria, atachukuliwa hatua za kisheria kama sheria inavyoelekeza. Hawezi kupata msamaha wowote kwamba alikuwa hajui sheria. Kwa hiyo tunazidi kuambia na kuelimisha watu kwamba wajaribu kuelewa kwamba sheria inasema nini, kwamba ni makosa kukeketa mtoto wa kike na mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo sheria haitamsamehe, atachukuliwa hatua za kisheria.
Haya, kwa hiyo kwamba sheria inafuata mkondo wake. Hujui sheria, ulikuwa unajua sheria lakini ukaenenda kinyume na sheria, basi sheria itafanya nini? Itafuata mkondo wake. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari kwako mtazamaji na msikilizaji unayeendelea kutufuatilia sasa.
Nyongeza ndogo ya hapo kwa majumuisho ya maelezo ya mwalimu wa vilabu kwamba kutojua sheria sio kinga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kutojua sheria sio kinga. Huwezi kwenda mahakamani umeshashtakiwa na baadaye unaulizwa naomba utetezi.
Ndio.
Sasa Mheshimiwa Hakimu, nilikuwa sijui. Hakuna kinga itakayopatikana pale.
Ndio. Naam, kuna swali jingine huyu hapo anasema habari hapo studio nawapata vizuri sana. Yeye na watoto wake wanafurahia mada. Haya, watoto wake wametoa wazo kwamba ni vizuri kuwe na klabu za kufundisha watoto mambo ya uzazi mashuleni na athari za ukeketaji. Mama Joshua anatokea Tuboke. Huyu hapo ameomba ushauri kwamba mashuleni kwako mwalimu sasa, ili naomba ulichukue kama lilivyo kutoka kwa msikilizaji wetu na anayeendelea kutufuatilia. Ameomba kwamba watoto wake wamesema kwamba kwa nini kusiwe na vilabu mashuleni ambavyo vitakuwa vinafundisha masuala ya uzazi na athari za ukeketwaji.
Asante, hilo nalichukua na tutalifanyia kazi. Lakini hata hivyo huwa tuna watu tunaoita kwamba wanaotoa ushauri juu ya mambo kama hayo. Lakini pia hata kwenye upande wa afya wapo manesi wanatembelea mashule kwa ajili ya kuongea na wale watoto wakubwa. Wapo watoto wakubwa ambao wanaanzia darasa la 6 kuingia darasa la 7. Wao wanajaribu kuwapa mambo mengi sana, kwa sababu wale ni watu ambao tayari wanakuwa wanaelekea kuwa katika hali ya utu uzima. Kwa hiyo
Na katika shule yenu pengine mlishawahi kutembelewa na manesi kwa ajili ya kutoa somo kama lile swala la uzazi na mengine?
wanatembea mara nyingi, wanakuja, wanakuwa na ratiba. Kwanza wanakuja kwenye mambo ya chanjo, wanakuja kwenye mambo ya afya, hata kujaribu kuangalia hata zile taulo za watoto wa kike, wanakuja wanaeleza, na semina nyingi zinaendeshwa jinsi mtoto anavyojikinga, anavyokuwa katika ile hali ya hatari na nini, wao wanatoa elimu kama hiyo.
Ndio. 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 Pengine mkurugenzi, una nyongeza juu ya swali ambalo ama juu ya hoja ambayo mfuatiliaji wetu ameituma hapa studio.
Alichokuwa anasema ni kuwepo na vilabu. Vilabu vipo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo majibu ni vipo na maelezo mengine ni kama alivyotoa mwalimu.
Haya. Swali jingine huyu hapa anasema nini wao kama Human Rights kukifanya kwa karibu kabisa kuhakikisha wanafikia wahanga wa ukeketwaji. Anaitwa Baba Otieno. Anasema mnafanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba mnawafikia wahanga wa ukeketwaji, tukiachilia mbali na hapa mjini, kwa sababu mjini masuala haya ya ukeketwaji mara nyingi yanafanyika vijijini.
Sasa mnafanya nini, mbinu gani mnazitumia ili kuhakikisha kwamba mnawafikia wale waathirika wa masuala kama haya?
Tunavyo vitini, ndugu mtangazaji, tunavyo vitini ambavyo vinapitia kwa wanaitwa maajenti wa kubadilisha tabia.
Ndio.
Tuna watu ambao tumewaweka kule maajenti wa kubadilisha, kwa Kiingereza wanaitwa community change agent.
Ndio.
Hawa ni watu ambao wako kule vijijini na ndio hasa sisi huwatumia kwa kupata taarifa ama kuna mpango wa kutaka kufanya hilo jambo na vitu kama hivyo, na wao wanavyo vitini ambavyo wanavisambaza kwa ajili ya elimu.
Ndio. Mm.
Yeah.
Haya. Huyu hapa anasema, anaitwa, meseji ni nyingi, anasema yeye kama shirika linalopambana na kusaidia haki za binadamu hamuoni kuwa swala la ukeketaji kwa watoto wa kike ni udumishaji wa mila na desturi zetu za Afrika? Yeah. Ameuliza kwamba kwa sababu sheria inasema kwamba ukeketwaji ni kinyume na sheria ya Tanzania, lakini yeye anasema kwamba sasa kama hii sheria inabana mtu asikeketwe, na ukiangalia katika jamii zingine ukeketwaji ni kama ni mila. Sasa haionekani kwamba mila zile zinabanwa zisiendelee kuwepo katika jamii yetu ya Afrika.
Asante mtangazaji, kwa kweli kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji wa Serengeti FM, ninachotaka kusema ni kwamba tunatambua na kuheshimu sana mila na tamaduni zetu na hasa hizo za Kiafrika kama alivyosema.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Tunazithamini sana na kuzitambua, lakini sasa tunasema mila na tamaduni zenye kuleta madhara basi ndio tuna ugomvi nazo.
Ndio.
Mila na tamaduni zenye kuleta madhara kama tulivyo, sitaki kurudia madhara uliona makubwa.
Ndio. Ndio.
Kama mila inasababisha kifo, kwa nini iendelee kuwepo na imeshatungiwa sheria? Kwa hiyo tunaheshimu sana mila zingine zote, tutaendelea kuzidumisha.
Haya, nadhani umepata majibu mazuri na umepata ufafanuzi mzuri kutokana na maswali yako ambayo umetutumia hapa studio, lakini bila kuwasahau tu wadhamini wetu ambao wanaendelea kutupa muda kama huu na kutuendelea kutuweka hewani. Hawa haki kituo cha haki na sheria za binadamu ndio wadhamini wetu wakubwa sana ambao wanaendelea kutudhamini katika kipindi hiki, lakini bila kusahau Serengeti TV yenyewe ndio inaendelea kutupa shavu pia ndani ya studio zetu hizi za Serengeti FM na Serengeti TV. Pengine ni achane na meseji zako kwa sababu ya muda. Moja kwa moja mkurugenzi, tuende katika swala zima la sheria yenyewe sasa ambayo inadili na maswala ya niseme ni sheria ya ni sheria inaitwa ni sheria ya nini?
Kama ukatili wa kijinsia nadhani,
Sheria ya ukeketaji
Hapa ambayo ni kifungu cha 4 ya mwaka
ukeketaji.
98.
1998. Ya, sasa inasemaje kwamba mtu iwapo ataenenda kinyume na sheria kwamba adhabu yake inakuwaje?
Asante. Adhabu kwa kosa la ukeketaji watoto wa kike.
Ndio.
Kwa yeyote atakayetiwa hatiani kwa kosa la kufanya aina hiyo ya ukatili kwa mtoto au kwa mtu, kifungo chake inasema kisipungue miaka 5
Ndio. Ndio.
na kisizidi miaka 15.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia adhabu yake ni miaka 15. Sasa ili ipungue itategemea na hali na jinsi mahakama itakavyokuwa imeangalia.
Mm.
Kwa hiyo adhabu tukiangalia ni miaka 15.
Ndio.
Lakini kutokana na sheria imetungwa siku za nyuma, ilikuwa imeainisha 300,000, 300,000 kwa maana ya kwamba wakati ule 300,000 na leo ninapozungumza ni tofauti kidogo.
Ndio.
Miaka 98 ilikuwa ni hela nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo sheria ilisema 300,000 na kifungo hicho cha miaka 15, na yote vinaweza kwenda kwa pamoja.
Ndio. Kwa pamoja kwamba unaweza ukalipa faini na ukaendelea na kifungo.
Ndio, lakini pia kuna kipengele kidogo pale kwamba kuna haja wewe ambaye umewekwa hatiani ukamlipa fidia yule mwathirika kulingana na alivyokuwa ameathirika, kumlipa mwathirika fedha fidia inayolingana na madhara.
Ndio. Ndio.
Hapo unajua unakuta sasa ni taarifa ya daktari.
Ndio. Na pengine tena nirejee kwenu, akiwepo mlezi wa walimu vilabu mashuleni na mkurugenzi wetu hapa, kwamba mtoto akiwa amefanyia kitendo cha ukeketwaji ambacho ni kitendo cha ukatili, tunaona wanaathirika kisaikolojia kwa kipindi hiki cha sasa hivi, kwa sababu hata kama akichangamana na wenzie anajiona kana kwamba yeye kuna kitu ambacho kinamfanya akae mbali kidogo na hao wenzie. Kwa hiyo hata hivyo, hata shuleni penyewe inaweza ikaleta madhara, kwamba hata unapokuwa mwalimu unafundisha wale watoto, akitokea mtoto aliyefanyiwa kitendo cha namna ile, je, uelewa unakuwa ni sawa na yule ambaye hajakeketwa na huyu ambaye amekeketwa? Na kama anakuwa ni tofauti, sasa mnamsaidiaje ili kuhakikisha kwamba mnamrudisha kwenye mstari aendane sawa na hao wengine?
Asante ndugu mtangazaji, swali lako ni zuri sana.
Mm.
Watoto kama hao wapo na kweli, wanapokuja shuleni, wakati mwingine anapokaa na wenzake, unakuta anakuwa ameathirika kidogo kisaikolojia, na ndio maana tuna walimu wa vilabu pamoja na walimu wa afya mashuleni.
Ndio. Mm. Ndio.
Wakishagundua mtoto ana hali kama hiyo, wanajaribu kuongea naye, lakini pia hawataonyesha kwamba ana utofauti na watoto wengine. Kwa hiyo wanajaribu kumweka karibu, wanamleta karibu mpaka inafika hatua mtoto anakuwa kwamba anaona kama yuko kwenye hali ya kawaida, kwa sababu yawezekana yale matendo aliyofanyiwa sio ya hiari yake, labda ni shinikizo kutoka kwa wazazi na nini, akafanyiwa kitendo kama hicho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni elimu tu, tunaenda tunakaa naye, walimu wa afya wanamuita, wakati mwingine wale wa vilabu wanajaribu kuongea naye, kama ataonekana ni tofauti na watoto wengine, matokeo yake anakuja anaona kama yeye kumbe ni sawa na watoto wengine, kwa sababu wale wakishakeketwa wakati mwingine wanakwenda mbali sana. Unaweza ukakuta sasa anaona kama ameshakuwa na nini, sasa anaanza mambo mengine ya kiburi na nini, lakini baadaye wanazungumza naye, wanamuelewesha, wanafanya nini, wanamuuliza kwanza na matatizo gani, kishaeleza yule mwalimu wa afya, basi wanampa elimu, anarudi anakaa na hatutaki aonekane kwamba ametengwa au walimu wakaona kwamba huyu mtoto mbona ana kiburi na nini.
Ndio. Mm.
Hapana, wanamchukulia kama watoto wengine. Matokeo yake anakuja anakuwa vizuri na anaendelea na shule.
Kwa hiyo kwamba kwa maana hiyo ulivyoelezea kwamba mtoto akishafanyiwa, akishatahiriwa mtoto wa kike, kwa hiyo anaona kwamba ameingia kwenye hatua nyingine ya ambapo kiasi kwamba kwa hiyo anaweza kafanya vitu vikubwa hata vile unavyovifanya wewe.
Ni kweli anakuwa na kiburi, anaweza kuwa na kiburi.
Na, ya,
Yaani sisi walimu tunajua sana namna ya kusoma watoto, hasa hata wa kiume na pamoja na wale walimu wa vilabu na walimu wa afya.
ndio, ndio,
Mtoto ukishaona ameshaanza kuwa na mabadiliko fulani, basi kuna namna ambayo walimu wanatumia kuweza kukaa naye karibu, kumrudisha, kumwelimisha mpaka baadaye anakuja anakuwa kama kawaida. Lakini pia hawamuonyeshi moja kwa moja yale madhara aliyoyapata, yale matatizo.
ndio. Na mtazamaji na mfuatiliaji wetu, lakini pia wewe uliyepo mahali hapa Mugumu mjini, una uwezo wa kujipatia nakala kama hizi hapa, ukatili wa kijinsia, lakini pia kuna sheria ya mtoto. Una vipeperushi vingi sana, nakala mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia wewe ukajua ni jinsi gani ama sheria na haki ya mwanadamu inaendaje katika nchi yetu ya Tanzania. Karibu uchukue nakala yako usome na upate kujua vingi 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 kuhusiana na sheria na haki za binadamu hapa nchini kwetu. Na kabla hatujahitimisha, mkurugenzi, naona hata muda wetu unaenda. Kabla hatujahitimisha, una chochote kile cha kuwaambia watazamaji na wale ambao wanaendelea kukufuatilia sasa hivi?
Asante mtangazaji, mimi nipende leo kusema kutokana na swali la wasikilizaji,
Ndio,
watu wasifanye vitu kwa mazoea wakitegemea labda kutakuwa kuna msamaha, kwa sababu umeona hata mwenyewe zimepigwa simu hapa wakisema je, kusamehewa, je, ni mila na utamaduni.
ndio, ndio,
Mimi nilikuwa nafikiri watu watii sheria za nchi na watu wakubali mabadiliko na.
ndio. Nikirejea kwako mwalimu, cha kumalizia ama cha kuhitimisha na watazamaji na wasikilizaji wetu ambao wanaendelea kutufuatilia kwa sasa, karibu.
Mimi nashukuru sana, ni wasii tu na
Yeah.
kuiasa jamii kwamba unajua nchi yetu ina mila za aina mbili. Kuna mila ambazo ni potofu na mila ambazo ni nzuri.
Yeah. Mm.
Tunawasihi waache zile mila ambazo ni potofu, waweze kukaa vizuri na watoto wao ili watoto wao waweze kupata elimu.
Ndio.
Sisi tunachosisitiza, mtoto ana haki ya kupata elimu, apate elimu, waache kumkatili na kumfanyia vitendo ambavyo vitamsababisha akaathirika kisaikolojia.
Haya, asante. Huyu ni mwalimu ambaye ametoka kutupa wosia kwetu sisi na kwako wewe mtazamaji na msikilizaji wetu ambaye unaendelea kutufuatilia kwa sasa. Ni mwenyekiti wa walimu na mlezi wa vilabu mashuleni, anaitwa Obwana Tom, ndiye tulikuwepo naye, lakini pia nilikuwa na mkurugenzi wa wasaidizi wa haki za binadamu wilayani kwetu hapa Serengeti, Bwana Samuel Mewama, naye amekuwa na mengi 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 ya kuzungumza na wewe na amekwisha kuyatoa kwenu. Hatuna la ziada, lakini tu ili wewe wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka hapa Serengeti, ingia katika YouTube channel yetu ya Serengeti TV, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari kemkem kutoka Serengeti TV. Lakini pia usisahau kulike, kushare, kucomment na hata kusubscribe katika channel yetu ya Serengeti TV. Mimi ni Scholastica Joseph, kwa heri.